Jambo linaloweza kumfanya mtu apende kitu chochote kile ni motisha. Jambo linaloweza kumfanya mtu avumilie magumu mpaka apate anachotaka ni motisha. Jambo linaloweza kumpa mtu furaha na uchangamfu katika jambo lolote ni motisha. Jambo linaloweza kumfanya mtu awe mwepesi katika kutenda lolote lile ni motisha. Motisha ni sababu inayomsukuma mtu apende kitu, avumilie magumu, awe na furaha na awe mwepesi katika kutenda. Na hilo jambo ni kweli kwa kila kitu katika maisha. Sasa tunapokuja kwenye swala zima la sala, ushindi katika sala unadai uwe na motisha ili uwe mwepesi katika kusali, ili uwe mwepesi katika kusali na upende kusali. Na hata ikitokea shughuli zimekuwa nyingi, uwe tayari kuziacha kwa muda ili uweze kusali. Unahitaji motisha ili kushinda katika sala. Sali kwa sababu unaitegemea nguvu ya Mungu katika kushinda magumu. Sali kwa sababu unahitaji Mungu akufunulie siri ya maisha yako. Sali kwa sababu unahitaji Mungu akuongoze katika mahusiano. Sali kwa sababu unahitaji ushindi katika maisha. Ukitafakari yote hayo, utapata motisha ya kusali siku zote na utakuwa na ushindi katika sala. Utakuwa mwepesi katika sala. Hutawahi kujisikia uvivu kusali. Maandiko yanasema salini kila wakati. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 5 na 16. Lakini ukiwa na motisha utaweza kusali kila wakati.